Tu because mwili ishatengeneza antibodies za kupiga mtu anaconsideriwa kama foreign kwa mwili yako.
Foreign body. So inatoa kila time inatoa.
So pia ni poa dem jua kwanza, kama wewe dem ni rhesus negative, wewe na stories za kuabort, wacha. Na kama utatusikia sasa,
Sisi tumesema, sisi tumesema yetu.
sisi tumenawa. Manake tunakusaidia. Kuna wakati nafikanga mahali sasa unaacha hii mambo ya dunia, unaona maisha imekuwa ngumu, unarudia nani? Mungu.
Yehova.
Unapata jamaa wa kupiga keyboard pale ameshakuangalia na zile macho za wapiga piano, si unazijua? Alafu kidogo kidogo anakwambia aje, nataka tuingie kwenye ndoa.
Unaona wewe ni msichana mzuri.
Si ndio ajipe nyingi ulikuwa unafanya mikongo, ulikuwa unacheza nayo one after the other pale chuo kikuu.
Alafu pale klabu si hivi.
Anatingisa nyuma.
Anatingisa nyuma.
Sasa kikasha kujaga pale ushatoaga boli ya kwanza na ukasahau, anakuambia sasa pengine ulipata ni Wamalwa ndiye alikujaga kuoa. Anakuja wa kwanza anasema hata hapo ndio siri zinafichukanga za nyumba. Mimi sioni kama mimi ndio shida kwa sababu msichana wa Christopher nilitunga yeye mimba tukiwa class 4. Hata kijana yangu ni mkubwa sasa.
Hata kuna wasichana wawili wako huko Ocha. Kusema ukweli tu mimi kama mwanaume
Niko sawa.
Niko sawa juu niko na watano tu pale Ocha.
Pale nyumbani pale Busia.
Niko na watano.
Kuna wawili wa mzee Chris, alafu mzee Jackson pia msichana wake nilitunga mimba. Sasa mimi siwezi kuwa shida.
Alafu tuongeze huyo wa Christopher.
Siwezi kuwa na shida, shida ni wewe.
Ni wewe, tuongee tu ukweli.
Tuende kwa Kaina tuambie mambo kinakanaka.
Kinakaupaka.
Tuambie tu mambo free. Asipane.
Ndio tujue nani ndio shida.
Unaenda pale kwa Kaina sasa hapo ndo unafunguka. Unamwambia sasa ati nikiwa pale kampo umeipata mimba.
Kuna mahali nilifanya.
Obvious wewe hujui. Sasa obvious ataambia Gaina, mi sidhani kama niko infertile, maana yake kuna mahali nitoanga nilipaipata mimba mara moja nikatoa. Sasa hapo ndio Gaina atamwambia mambo venye iko. Ampime damu amwambie sasa mtoto yetu
Inaonekana kama hapana.
sioni kama mtakaa na Josiah.
Sioni kama mtakaa na Wilberforce.
Ukaona majina zingine funny, kuna Wilberforce, Jesto.
Wilberforce. Ushaisikia Wilberforce Kariuki kweli? Wilberforce Kariuki.
Ama Nyeri.
Hakuna.
Huwezi pata.
Huwezi pata.
Kuna Wilberforce. Kutoka na Hezron.
Kuna nini?
Kuna jina ingine pia inakuaga hapa.
Kuna jina nimesahau.
Unaona Hezron. Majina za Biblia tu. Obadia.
Habakuk. Kama hizo.
Walikuwa wanapenda Bible sana. Kama kuna jamaa anaitwa Job. Anaitwa Job Ashia alikuwa kama naye man.
But lazima tu wapewe na majina classy classy.
Lakini sasa unaona sasa ukishafika pale, na leo pesa atakwambia sasa hapa itakuwa ngumu. Hapo Josiah naye mtaambiana. Na nikiangalia hivi nikadhani wewe ni mtu wa kanisa. Yaani paka Tikon mwenyewe anakuheshimu mbaya sana, lakini itabidi tu tumalizane tu.
Ati pale upate wa kuafya mimba.
Kumbe una afya mimba tu na huwezi niambia. Si ungeniambia kitu kitambo hata tungeongea tu chini tuelewe. Makosa ni kunitanganya. Sina shida na kitu kingine.
Unajua ungeniambia tu kweli, ningeelewa.
Haki ya Mungu na kutanganya Maria. Mungu ungeniambia ukweli ningekuelewa.
Au utaf understood.
Sangemwambia. Would have understood. Sangemwambia uone. Mimi si mnyama kiasi hiyo. Kila mtu anaona past. Ewe, hakuna kitu kama hiyo.
Wapi, wapi, wapi?
Sasa for you, at least tumekupatia message. And ujue blood group yako pia. It's a very important one.
Hizo stories za rhesus na nini. Basically tu ufanyiwe vizuri.
Kwani hiyo test ni how much? Sijui ni 150 ama 2 so.
Inakuwaga tu so. Tu so.
Hata mwanaume pia ni poa ende ufanyiwe.
Hiyo bio.
So the bottom line is kama unaenda kufanyiwa abortion, enda ufanyiwe na profession. Marie Stopes Kenya wako, wacha kuenda kichochoro, na pia tatu encourage, tunaomba wacha.
In case unapata maisha imekugonga, man, inabidi unasema I cannot.
Tuwezi kujudge, but pia to advocate or not. If you're gonna
If you are capable. Ongea kidogo mzee.
Mzazi wako, If you are capable.
Nimesikia if you are gonna.
If you're gonna, Ndũkĩte mutie hute. If you're gonna kama lazima ufanyie hiyo story, hata kama uko kampo, usiogope wazazi wako sana. Afadhali urudi na huyu mtoto kuliko urudi ukiwa maiti. Juu ulienda kufanya vitu zingine. So kufika hapo, sisi ni kama tuko na ziada kwenye abortion.
Abortion.
Abortion haina kitu.
Abortion.
Sana tuingilie
In case kama mtu ako na swali tu unauliza.
Unauliza tu hapo man,
Unauliza tu kwa comments, as you can see tuna Reply every comment.
Ama inbox. Tuna reply every comment.
Tunaweza
Unaweza tu inbox kama ni swali private, tuna inbox tu Unatuuliza.
una inbox tu unauliza. Si hatuna maringo jamani.
Maringo na tutaipata.
Na tutaipata hata.
Sasa tunataka tuingilie segment tunapenda zaidi. Sijui kama mzee nimekaa hivi nikakumbuka WRC last year. Yeah, sasa ni tumeingia sasa social, hii ndio nakuwa amengoja mbaya. Last year but one ama ni gani? Last year, last one but one.
But one.
Pesa mingi umeipoteza ni do ngapi mtoto wetu? As in kwa mfuko kuwa na duka poteza.
Kwa mfuko. Sibebagi do sana kwa mfuko.
Mpunga do? Mimi kuna wakati pesa nilikuwa nayo.
Mi maybe 2K.
Mimi nimeipoteza.
Sibebagi do mob kwa mfuko.
Nilienda siku ya Safari Rally, unajua sasa Safari Rally kwanza kuna barabara inaitwa Moi South Lake Road. Sasa hizo Safari Rally zinakujanga zikienda kuingia huko Hell's Gate huko. Na huyo inaitwa Kedong Ranch. Si mtoto wetu nilikuwa na shilingi 7,800 kwa mfuko.
Sasa baba kiuno inaenda kutingika.
Hata kiuno sasa unajua sasa ukiwa na pesa kwa mfuko unajisikia uko sawa. Let me tell you. Mtoto wetu nilienda kuingiza kwa mfuko hivi nikapata sina. Ndarongoreirwo. Ĩkũhũthia kahinda.
Waiguaga.
Ĩkũhũthia kahinda.
Ũkĩamba ũgĩcũnwo nĩ ini.
Ndarongoreirwo. Nakwambia hii wasema nini mzee Staisa? Yaani nakwambia nilichanganyikiwa, niko zile za 7,800 imeenda wapi?
Jamani.
Hiyo siku mpaka simu ilipotea. Yaani nakwambia shetani akitembea na ile suti yake akaunda kwako.
Ya kaunda. Acheze dombolo.
Utacheza dombolo. Mtacheka
Ni hapa tu. Hapa.
Nakwambia je, poteza pesa mingi hiyo designer ni kwa mfuko tu. Ndahũthirie kahinda.
Kwanza unasikia hwa kwa tumbo. Ni the same yenye ulikuwa umeenda kwa bouncer wa artist fulani.
So achana hiyo mambo kabisa.
Tujaiona hivyo.
Mkongo, watu wako na mikongo huku. Siongee sana lakini
Kasema huyu nikaweza wachia bibi yangu. She's gone for good.
Not good. Not good. Alafu nikakumbuka hiyo Mo South Lake inakuanga na mahoteli mingi mzee. Hizi zinaitangwa aje hizi mali? Ndio tuseme ukweli, Wakenya wengi wenye wanataka hadhi ya kawaida tu ni ngumu sana aende kuingia hoteli kama hizo.
Five star.
Siwezi sema hata five star kwanza. Hizi five star naye si ati ni mingi sana.
Ama resort.
Hizi resort hizo ni ngumu sana upate yani Mkenya wa kawaida tu ameenda kuingia huko.
Resort,
Sasa unapatanga wenye wanaingia kwenye mapanga. Sasa pia mimi nilijiunga na wenye nikasema kidogo acha niingie nione watajiri wanakulanga nini huko. Let me tell you, mtoto wetu huko si rahisi. My boy. Aha. Hiyo ushaiji embarrass. Eh? Kama hujaenda hizo hoteli pia wewe ni fukara.
Unajua shida unapatiangwa menu kwanza.
Wacha menu, ilikuwaga buffet. Buffet yani iko tu buffet. Sawa? Lakini sasa shida ilitokeaga. Shida ilitokea.
Kama ni hiyo ya buffet mzee.
Ni ngori?
Ni ngori mzee.
Sasa hata shida si buffet. Unajua buffet inakuanga like unaweza kula uende urudi, hazina shida. But sasa shida ilikuwa kuingia. So unajua kuingia, mi vitu kama hizo naona kwa movie. Kumbe unajua nimezoea kama umeenda kukula nyama choma, si unaona wameweka vijiti zingine mingi ndani ya tap, unafungia tu hata moja unafanya hivi, unangoja ingine ndio ufanye hivi hivyo. Sasa pale mzee tulipewa towel. Towel ilikuwa Si ndio?
Ile yenye inakuwa moto. Yenye wanashikiaga wewe, wanakupatia hivi.
Sasa mzee, sasa shida, I was the first one hapa mbele. Siwezi singekopi ule mwingine.
Au ungekopi
Mimi nikapewa towel, nikashangaa sasa hii ni ya nini? Alafu sasa ujinga tu. Wacha ujinga tu. Unajua ujinga ni vizuri kuuliza saa zingine, usiogope kuuliza. Hakuna mtu anajua hizi vitu.
Na hiyo ndio shida ya Africans.
Sasa mimi nilipewa nikajiuliza kwani kwa movie ya watu wachomekanga wakiweka hii kitu hapa?
Tuko so much into kujiaibisha.
Juu sikuwa dhani ya kuweka hapa.
Ulizundava.
Sasa kuweka hapa, niliweka hivi masikio ikainuka kwanza hivi juu ilikuwa moto man.
Siri wewe, mimi nilifanya hivi.
Ai, kumbe tuko wengi.
Nifanya hivi mzee.
Eh?
Alafu nikaanza mfaje hivi.
Mimi aliniokolea ni madam alikuwa anatupatia hizo sasa. Akaniambia, "Kai nikiureka si hivyo.
Shika ingine.
Shika, hii ni ya kupanguza mkono." Nikaingia.
Shika ingine.
Kuingia pale ndani, mimi sijajua kuna supu, kijiko ya supu. Ushaiona? Ushaiona kijiko?
Nimeona.
Eh,
Kuna kijiko ya supu at least hapo nilikuwa najua.
at least unajua.
Hapo nilikuwa najua.
Mimi nilikuwa ngiri, nilikula nayo mchele ilikuwa anatesa na. Dunia ni around hivi.
Nilikuwa nakaa hivi.
Eh,
Hakukuwa na msee akwambia si hiyo.
Sasa mtoto si umewekewa zote hapo unaona tu hivi. Kijiko ya supu niliuma nayo mchele mpaka dakika ya 90.
Hapo unajua inakuwa nono. So huwezi malizia nayo.
Si ndio?
Huwezi malizia nayo hizo food.
Sasa mimi unajua sasa alafu sahani ni flat. Sasa hii flat najiuliza.
Sasa unajaribu
Mchuzi na unajua pale vitamins ambazo zimelala kwa msosi ni pale chini.
pale chini.
Nashangaa nitafanya aje? Sasa ndio niliona kando yangu venye mzee anafanya anaweka kisu hivi analeta leta alafu anachukua. Kijiko ya supu inachota kweli? Kijiko ya supu inachota kweli mtoto wetu? Eh?
Haichoti, haiwezi chota man. Sasa supu ulikunywa aje? Hivi.
Na bakuli man.
Alafu unajua unaanzaga na unakunywa supu, unakula, alafu ndio unaenda dessert.
Mzee nikawa umeendaenda hizi vitu. Mi mzee nilifikanga hivi kwanza, sasa tayari nishajiembarrass hapa. Na vile sio sasa mimi hata ule jamaa hata ule jamaa anatembea tembea anaitwa nani uje mwenye ururu?
Mgani flapa.
Flapper. Flapper si unajua tu Flapper ni mfupi kuniliko hata. Mimi ni mrefu kwa Flapper na mbali tena. Sasa mimi ni urefu yangu yote kila mtu ananiangalia tu nikieka hii kitu hapa.
Ukiweka taulo kwanza.
Taulo hiyo moto kwanza.
Ulianza na taulo.
Tayari nishajiembarrass mzee. Sawa?
Akasema acha tuone next step.
Wakasema hii ni ngiri, hii ni kienyeji hata iliyetembea. Next sasa tukafika hapo tukapewa kuna mkate fulani na supu. Nikaambiwa hiyo ni appetizer mzee.
Ni appetizer.
Mimi nilipiga mpaka karibu sasa nashiba mzee.
Bado hujaanza mlo.
Sasa unajua ukipiga hizo mkate ndio sasa jamaa wa buffet wameanza kuandaa.
Iko. Wewe umekuja kula kushiba mzee.
Wameshaanza kuandaa. Mimi sasa kwanza tukaona na kwa beshte yangu sana anaitwa Tony. Sasa za kwanza kuletwa mchele.
Usiniambie pia alikufuata akawekelea.
Sasa aliona kile nimefanyiwa man, sasa alikuwa anasoma kutoka kwangu sasa.
Hiyo ndio example. Hiyo wewe ndio ulikuwa example.
Nilikuwa funzo. Tukakaa na Tony hivi sasa kwa nyuma yangu man. Sasa tukaambiana mzee, kumbe ufai kula nyama zote kwingine kusi kila mahali. Sasa mimi si nilikuwa naeka kuku choma, kuku kila kitu mpaka washangae jamani ya wapi.
Sasa mlima iko hivi.
Nijaibisha man, sitaisahau hiyo siku.
Hizo hoteli man inabidi tu ukitaka tu vizuri hata usikuwe na kiherehere, wacha kwanza watu waende man. Especially watu wenye wanakaa wame nini. Unajua pia kuna mtu unaweza fuata pia.
Ukiona ukitaka siri, ukiona mwanaume ama dem ako na miwani na si miwani tu, miwani kuna miwani zinakaa tu pesa na ameweka ile sengenge hivi kwa meno.
Alafu uone ile miwani yenye kuna vile badala iende straight hapa, kuna vile iko S.
Okay, okay.
Iko S hivi. Alafu tu ring twake ni tukonde tukonde mzee.
Ba mafukara ndo tunanunua hizi goggles hizi.
Hizi gongo zinatoshana hivi bana.
Tunakaa inzi ya choo.
Ukishaona hivyo, si unafuata yeye, yeye ndio atakwambia.
Huyu atakuongoza huyu tangu utotoni yake. Hiyo ndio maisha.
Amekulia huko, amekulia huko.
Hiyo ndio maisha.
Umezoea mutura na mama pima.
Ukiharibika sana umeingia pale kwa nyama choma na ubaya sana.
Mwambie atuangie mei supu kwanza.
Pigia mi supu alafu hiyo nyama ikauke mzuri. So umekuwa mubaya sana ukiwa na 2,000 kwa mfuko. Kia mtoto wetu
Haikuwa rahisi.
haikuwa rahisi. Mimi hiyo sidanganyangi.
Haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi.
Pole man, angalau mi nilifanya tu one mistake.
Kisa lakini at least wewe kujipanguza. Sasa mimi nilifanya mingi man.
Lakini for now sasa naona sasa at least nimetembea tembea.
Umeanza kujua jua kidogo.
Hata sasa kitu nimebakisha ni kukula kitu kama inaitwa nini? Exotic foods. Umeikula exotic food yote? Sasa mimi nimeikula lakini si unajua exotic foods?
Nazijua.
Kama zile nasikia
Akina hizi ni hizi akina octopus ama ni gani?
octopus.
Hizo zenye akina sushi ama nini?
Hizo si seafood.
Hizo si ndizo
Exotic ni food ambayo haiko kwa region yako, place unaishi, locality. It's not a nini, inaitwaje? It's not a dish there.
Si dish. Sasa si akina sushi hizo.
Unaona? Sushi, Ni kama inaweza sema ni exotic, sijui.
Hizo akina sushi nini?
Hiyo mapango utatukuta pale utatuambia.
Akina sushi hizo vitu. Na sushi inakuwa nini?
Kama crocodile.
Inakuwa nyama mbichi. Ama ni nini?
Samaki, fish roe.
Fish roe.
Nini? Kama sasa exotic kama nyama ya mamba. Hiyo sasa ni exotic.
Hiyo ni exotic. Wewe si umekula?
Mamba sijauma lakini nimeuma vitu zingine kile wewe usiseme hivyo.
Twiga.
Unaweza sema tena KWS ingia hapa na uongo na ukali.
KWS kufanya hivi. Ati ulikulia wapi?
Ulikulia wapi? Mimi sijakula kitu.
Hapana, tuambie ni ukweli. Ulikulia wapi?
Mimi sijakula kitu yote ya pori.
Ati usichekeshe vijana huko mtandao.
Alafu kuja tuende tuambie. Na kuna twiga ilipotea tukashangaa imeenda, tunashangaa kwa unaweza kula twiga mzima. Sasa wewe exotic food gani unaweza taka kukula sana? Unajua unaweza kaa hivyo usikie mtu amekwambia kuja mkule.
Maybe naweza taka kutry crocodile. Nasikiaga iko fiti.
Mimi naona kama kobe.
Mzee Kobe.
Mzee kobe anakaa kuwa hatari.
Anakaa kuwa hatari. Mwenye amejificha huko ndani.
Kwanza shell yake inaweza toa supu ingine maridadi sana.
Nasikia wanapika by the way.
Kobe inapikwa na nasikia ikipikwa, sasa sijui kama ni stories za jaba, ama alikuwa ananiambia kobe ikipikwa lazima mwekelee mawe juu ya sufuria.
Juu inaweza toka.
Nasikia inaruka ndani ya sufuria.
Inaruka. Inaruka.
Sasa mnakuwa na mkishaka kama ni kitunguu kulingana na kwa kishaweka, unafunika unawekelea mawe. Sasa sijui kama ni ukweli ati inaruka ruka.
Mimi sasa hapo labda mtu ameshaikula Mzee Kobe.
Mama kula kobe tuambie.
Atuambie hapo kwa comments.
Lakini mzee kobe anakaa kuwa hatari. Kwanza mtoto kwa hiyo vest yake.
Hata mimi nasema tu venye amejificha tu hapo ndani. Najua anaweza kuwa mtamu ajabu.
Bora watu watoe miguu huku na kichwa. Anakaa kuwa mtamu ajabu. Sasa mimi tunaweza taka kujaribu sana ni mzee kobe. Kwa exotic food.
Mzee Kobe.
Mzee Kobe
Mi labda crocodile. Crocodile nasikia iko tamu.
Nasikia wakisema ni tamu lakini sio ni kama anaweza fikia kobe. Alafu unajua kobe anaweza ishi miaka 300. So, ama hujaisikia ni serious?
Ni serious.
Sasa ukipata kobe wa 250 years.
Sasa nyama itakuwa ngumu.
Sasa ameona mengi sasa. Lazima nyama ikuwe ngumu na tamu tena.
Ni kama ya nini hizi za ni kama ng'ombe ikizeeka hivyo ama kuku yenye imetoa kucha.
Hiyo jogoo mnachemshanga na pressure cooker haisikii.
Haiwezi sikia.
Haisikii kabisa.
Haiwezi sikia.
Kabisa. Haitaki.
Jogoo iko 2 years old.
2 years bado ni kijana ama kwa jogoo?
Kwani inafika ngapi?
Lifespan ya jogoo sidhani 2 years. Lifespan jogoo veterinary anaweza tuambia hapa lakini anakaa miaka 4.
4 years.
Ama
Sioni. Moja tutaangalia.
Tutaangalia.
But kuku ya 2 years pia ni imepiga miaka man.
Nikaa inzi inakaanga wiki. Yaani ikifika Thursday najua saa ni hivyo.
Kuna animals zingine tu mbali nakuaga.
Ikifika Thursday naanza kupatia wajukuu busara.
Mwambie I finished the race.
I finished the race. You guys, I've built my legacy.
But hizo exotic foods. Nasikia pia wachinko wanauma nyoka man.
Naweza taka kuuma hiyo stuff.
Nyoka. Nasikia ati kwanza nini wachinko wanasemaga, kuna mchinko nilikuwa nasikia akisema ati huko inakuwa expensive.
Chatu.
Iko expensive juu si kila nyoka unaweza uma.
Sasa kumaanisha wajako yange ingi. Ah, si kila chongo unauma?
Si kila nyoka unauma. Wanatafuta.
Okay, juu ya sumu ama
Juu ya poison. Si kila nyoka unauma.
Lakini chatu hainanga poison, si inaweza kuwa kitu kingine hatari sana.
Na ama uishike chatu ni nini?
Python.
Ni python. Kwanza ukishika hiyo man, si mnakula the whole year mzee. Kihang tu pale unakata kidogo kidogo. Na ni size mzee.
Alafu
Shida ni kujua kupika. Ama inakaa fish.
Inakaa sasa nikidhani ni kama kuku tu.
Inakaa fish ama kuku.
Unajua sasa ngozi haiwezi potea manake palazzo pants zitatokea pale pia na
Na ile sharpshooter. Na ile sharpshooter hivi mzee.
In case
unapiga hadi nini?
Chatu inaweza kuwa noma juu. Mkishachinja chatu hivi kuona home. Palazzo pants madhe ashapata.
Ndio ni yake.
Buda ameshapata sharpshooter Na sister yake amepata top wanavanga zina shine pia, sijui kwa naziona.
sharpshooter yake. Unapigia hiyo top ya kushine na koti. Wewe unavaa blazer.
Tuliangusha
Tuliangusha Wajackoyah jamani.
Sasa ingekuwa sasa nimedunga blazer yangu hatari sana.
Ya shiny shiny mzee.
Na
hata mvua haisikii.
Sikiaje?
Haiwezi sikia.
Basi unajua sasa baada ya wiki mbili koti, baada ya miaka 2 koti na jished skin. Sijui nyoka na shedding skin inarudi msichana.
Ikikaka inarudi mpya. Yaani benefits. Lakini who are we Kenyans?
Unajua kile mlidu.
Si mnajua kenye mlifanya.
You know.
Saizi ingekuwa either ngozi ya nyoka ama 6,000 per month, lakini
na makende ya fisi umesahau wapi?
By the way.
Makende ya fisi umeacha wapi?
Sasa unaona sasa imagine angeingiaga gava, alafu apige handshake na baba.
Baba tupatie thao sita.
Baba atupatie thao sita.
Haya, Kwenu home mko na fisi mbili. Fisi mbili, chatu moja. Na eka quarter tu ya bangi.
Ni hivyo, ni hivyo, si mmeomoka.
Fisi mbili, kike zikuwe mbili na ndume moja.
So makende, Hiyo iko sawa.
ndume kishazalisha hivi unakata makende. Haya. Sasa sisi koti mmeshashonesha.
Kuna lingine. God Papasi iko. Si mzee sharpshooter.
Ni kuburudika tu.
Anaweza kufukuza kweli nyumbani.
Haya, kishamrudia sharpshooter hizi. Sasa ni kuburudika tu.
Ni kuburudika tu. Mnangoja fisi zizaane, mnakata. Alafu tuambie kama mambo ingekuwa mbaya.
Mambo ingekuwa poa.
Lakini you don't know what you did.
Sasa ndio ngoja tunajitayarisha tu Tunajua wajitayarisha kuingia pale Naivasha na sharpshooter kila mtu yake ya kushine.
You went with Zakayo.
Na pia tukumbuke huko Olkaria ama place wanaenda kukimbilia hizo marace. Ni pale tumesikia ndawo wataki mtu anatingisa.
Kiuno.
Wanasema kutingisa huko nyuma. Na speaking of ndawo, ndawo pia wanajifanyanga wajinga lakini wale jamani werevu.
Ni werevu.
Sana. Juu nakumbuka kuna siku nime drive tu pole pole hivi. Nikasikia